Kwa dakika 5 tafadhali. Makofi mengi zaidi kwa askofu anapokuwa anazungumza.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Naomba nitoe taarifa kwamba mimi bado sijawa askofu. Najua kwa sababu ninatoka Baraza la Maaskofu Katoliki, kila mmoja anafikiri walioko barazani ni maaskofu. Hapana. Mimi ni mkurugenzi wa hadhi ya utu wa mwanadamu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ni Dr. Camillus Kasala. Itifaki, naomba itifaki iwe imezingatiwa. Lengo langu ni kutoa maswali tu ya tafakari kuhusu usalama na ulinzi katika nchi yetu. Naomba tuende kwenye slide mara moja. Hayo maswali naomba tuyatafakari. Watapo nitaanza kusoma moja baada ya jingine. Jibu unalo mwenyewe na unaweza kulitathmini kati ya alama 10, hali ya nchi yetu utaipa alama ngapi? Baada ya hapo nitaonyesha jinsi ambavyo wenzetu walioko nje wanavyotuthamini kuhusu masuala yote ambayo tumeyaeleza. Kwa hiyo utalinganisha alama zako na alama ambazo shirika moja linaloangalia masuala ya utawala wa sheria. Kwa hiyo swali la kwanza linauliza ni kwa kiasi gani serikali inawajibika kwenye utawala wa sheria? Unafikiri utaipa alama ngapi kati ya 10? Naona IT bado hawajaweka hilo swali. Kwa hiyo hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kwa kiasi gani hakuna rushwa serikalini? Swali la pili. Swali la tatu, kwa kiasi gani serikali iko wazi kutoa taarifa kuhusu haya maswala kwa yeyote anayeomba? Swali la nne ni kwa kiwango gani haki za msingi za binadamu zinalindwa kama ambavyo rafiki yangu ndugu yangu Mheshimiwa Nshala alivyosema, ametueleza vizuri sana. Swali la tano ni kwa kiasi gani jamii inahakikisha usalama na ulinzi wetu, iwe ni mitaani, iwe ni nyumbani, iwe ni maofisini, iwe ni kazini. Swali la sita ni kwa kiasi gani sheria, kanuni na taratibu zinaheshimika na vyombo vyote vinavyohusika. Unaweza kuandika utatoa alama ngapi chini ya 10. Swali la saba ni kwa kiasi gani mifumo yetu ya haki inaweza kufikiwa Na kuwanufaisha raia. Sasa hayo maswali 7 ndio hayo ambayo yanaonyesha. Naomba turudi mwanzo, namba 1. Rudi namba 1. Rudi namba 1. Okay. Namba moja ume okay. Sasa hayo hapo sawa. Sasa linganisha alama ulizotoa wewe na alama ambazo zimetolewa hapo. Naomba urudi kwenye ile ulionyesha slide. Hayo ni maswali nimekwisha yasoma. Turudi pale kwenye ile table ya kwanza. Turudi kwenye table ya kwanza tafadhali. Naona unaenda kwenye twende kwenye table next slide. Hapo, hii hapo. Sasa hizi ni alama zilizotolewa na shirika moja linalohusikana na mambo ya rule of law. Sasa utaona jinsi ambavyo tulivyotathminiwa kwa mwaka 2023 kadiri ya ripoti ya mwaka 2024. Utaona kuna namba 1 pale ni 0.5, namba 2 0.4, namba 3 utaona iko chini sana 0.39. Alafu inayofuata ni 0.44, 0.7, swali linalofuata 0.44 na 0.47. Kwa hiyo utaona yote, next slide, utaona yote tuko chini ya alama au asilimia 50. Nadhani hapa kuna haja ya kutafakari. Sasa zinafuata tathmini ya yale maswali niliyoyauliza. Swali la kwanza linahusu kwa namna gani serikali inawajibika na rule of law. Kwa hiyo kuna vipengee vyake na inaonyeshwa sisi katika ulimwengu tuko wangapi katika vipengee hivyo mbalimbali. Utaona kwamba kwa score ya 2023 ni katika vile vipengee kuhusu hili la kwanza, utaona kwamba tuko chini sana. Tuende namba 2 inayofuata, absence of corruption. Mambo haya tuliyoyazungumza sehemu kubwa yanasababishwa na ufisadi na rushwa. Kama wanaohusika hawafuatilii ni kwa sababu ya ufisadi na rushwa. Kwa hiyo hili shirika limetupima katika hivyo vipengee, unaweza kuvisoma na utaona kwamba kwa ranking ya nchi 142 tuko wapi na score ilikuwa ni kiasi gani. Tumeambiwa kwamba unapaswa kuwa na data, na hizi data nimeziandaa kutokana na association inayoiongoza hapa Tanzania inaitwa Africa Index. Tunaangalia nchi mbalimbali za Afrika katika masuala mbalimbali na tunaandaa index kwa kutumia data zinazohusika. Tuendelee namba 3. Open government. Tuliambiwa kwamba wakati mwingine ukiuliza serikali upewe taarifa, serikali haitoi taarifa. Kwa hiyo serikali imepimwa. Namba 3 tafadhali. Rudi kwa namba 3. Kuhusu, mnaona hivyo vipengee na score ndio hiyo. Sio nzuri sana, bado kuna usiri mkubwa sana wa serikali. Namba 4. Tuende namba 4.
Tafadhali wa IT namba 4. Ni zile haki za msingi ambazo Mheshimiwa Nshala amezidokezea kwa msisitizo kweli, na hizo ndio nafasi tuliopewa kati ya nchi 142 katika hivi vipengee vya haki za binadamu za msingi, na pamoja na score. Utaona score zake ziko chini sana. Tuende namba 5. Order and security na vipengee vyake, nafasi ranking katika nchi 142 na score zake ni hizo. Unaona hiyo ya kwanza hiyo ni 0.7. Manake tuko juu sana. Manake inaonyesha kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vinakazania order and security, lakini ukiangalia performance yetu katika ulinzi wa haki za binadamu kunakuwa ni kama kinyume chake. Namba 6, regulatory enforcement, na hii bado iko chini, na ndio maana kuna malalamiko kiasi kwamba mpaka watu wanakuwa hawana imani tena kwa sababu ya viwango vyake viko chini kuhusu regulatory enforcement. Ya saba na ya mwisho, civil justice, ni kwa namna gani kama raia tunaupata rahisi wa kufuatilia masuala yetu ya haki na kadhalika. Tumeelezwa kwamba watu wa kwanza kuhusu masuala ya usalama na ulinzi ni sisi wenyewe civil society. Kwa hiyo nilitaka kuwashirikisha hili ili tujitafakari kuona kwa namna gani wenzetu wanavyotupima. Asanteni sana kwa kunisikiliza, ndio mchango wangu. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana. Okay. Amesema kwamba hajafikia uaskofu lakini tumuombee. Sasa Dokta, tunakushukuru. Wale wengine ambao walikuwa hawajazungumza tafadhali.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.